Tasnia ya uchekeshaji ni kubwa sana, lakini kila ambaye anakuja kwenye game anafanya kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuentertain na kuchukua kijiji chake. Utakuwa sio mgeni wa msemo wa kumwagilia moyo au upe moyo wako raha. Hawa ni washikaji kutoka Arusha, wanafanya vizuri sana kwenye game this time, na uchekeshaji kwao umekuwa jambo moja kubwa sana na kuwafanya watu wengi waweze kuwafahamu. I go by the name Diego, niko hapa kuzungumza nao. Twende, tunaongea nao mengi sana. Wakubwa vipi?
Bwana mambo fresh.
Hapo.
Fresh mwanangu.
Kwanza kabla hatujaanza kuzungumza kile ambacho tunacho kwa leo, nataka kufahamu jina la mmoja kwa mmoja kwa faida ambaye anatazama.
Okay. Bwana mimi najulikana kwa jina la Zuberi Donald Ulaya. Yes, mimi ni Mpogoro ambaye nimechangana na Mchaga. Mamangu mimi ni Mchaga. Nimezaliwa Uchagani, nimesoma Uchagani. Yes.
Kwa majina kamili mimi naitwa Linus Frank Malia. Mimi ni mzaliwa wa Arusha ila wazazi wangu mimi ndo Wachaga. Yeah, just like that.
Idea ya Zuri Comedy, wote mna majina tofauti tofauti. Idea ya kutengeneza kitu kimoja ilitoka kwa nani na nani ambaye alikuwa ni muasisi au mlikubaliana wote?
Uzuri mmoja sisi karibia vitu vingi sana tunashirikiana. Swala la Zuli Comedy ni jina ambalo tulitunga sisi binafsi.
Okay.
Yes, Zuli Comedy ni inamaanisha inasimama kama zoo. Zoo mimi naitwa Zuberi.
Okay.
Kwa hiyo tukasimamisha zoo. Huyu jamaa anaitwa Linus. Kwa hiyo tukatoa ile tukaweka ile lipa tukapata Zuli. Alafu comedy ndo kama hivyo. Yes.
Wazo la neno ambalo limechukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii, kumwagilia moyo au ile sentence, nani alikuja nayo?
Kumwagilia moyo hiyo kwanza kuna kiranga kimoja kilimpata mshikaji wangu huyo hapa wakati mimi nikiwa naye, lakini yeye ndo mwasisi mkuu. Yeye mwenyewe ndo anaweza kuwapa hicho kisa.
Okay, issue ya kumwagilia moyo ilitokana na shughuli zetu kwa sababu sisi pia ni mafundi, yani madesigner wa magari tofauti tofauti. Tunakata gari za kitalii, tunarefusha, tunatengeneza bulba, yani gari yote kuletea sisi tunaifanya tunavyotaka sisi. Au mteja anavyotaka yeye. Yes, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa hicho kipaji cha kukata magari. Yes, ni professional kabisa sisi. Ili wazo la kumwagilia moyo lilikuja, kuna mshikaji mmoja tulimfanyia kazi yake fulani hivi. Sasa unajua tabia za watu, ukishafanyia kazi huwa kuna sehemu za kulipana pesa. Yes, akamwambia bana, sasa tutakutana sehemu fulani baadaye. Kuna viwanja vyetu ambavyo tunakutanaga sisi vya mjini. Kwa hiyo katika kumaliza kazi yake kuna pesa tulikuwa tunamdai. Tukawa tumeenda sasa kwa ajili ya kwenda kuchukua malipo yetu. Tumefika ile sehemu tukakaa nini, akatuambia bana, mkifika pale nyinyi agizeni, kuleni chakula nini fresh, mimi nitakuja. Sisi tukafika zetu pale tukaagiza chakula tukala. Baadaye kuja kumpigia simu sasa, kwa sababu mshikaji yeye anadili na mambo ya tours. Kumpigia simu akaniambia, I say wazee, nimepata transfer. Naelekea Ngorongoro. Tukamwambia Ngorongoro, unarudi saa ngapi? Akasema sasa naelekea Ngorongoro, afu nilisahau kuwatafuta, niliwapigia simu zenu kama mpatikani. Tumeshakula hela pale karibia 70,000. Basi bana, katika kukaa pale na ndugu yangu tunaendelea kufikiria, mhudumu akaja akatuletea bili, bana nimetumia 70,000. Alafu mfukoni tuna shilingi, tuna bukujero. Tukasema sasa, nikamwambia ndugu yangu, nikamwambia sasa ndugu yangu, ukisikia zama kuvuliwa nguo mchana kweupe ndo hii. Hapa tunafanyaje sasa? Tukamwambia bana dada, tukarudi tumueleze dada ukweli. Tukamwambia dada bana, sikiliza, hapa kuna 1 2 3. Cha kufanya kwa sababu tuna simu kidogo zina thamani, tunaweza tukakuachia simu zetu. Akasema sasa kwa dada yangu mimi niko kazini.
Na manager haruhusu hilo jambo. Vitu tunachotaka ni pesa yetu, umeshakula lipa pesa sepa.
Yeah.
Yeah.
Kwa bahati nzuri akatokea meneja. Meneja ni jamaa mmoja hivi ni Mrombo, alikuwa ni Mrombo. Na nafikiri ndio alikuwa mwenye hiyo baa. Akasema sisi Zuli Comedy vipi bwana, kishari na mleu? Ni vipi Meku? Nitakulia hapo. Tukamwambia sisi Meku nitakulia hapo. Wakasema nitakulia hapo, akasema ehe, sasa huyu hapa hapa tuangalia kushoto na kulia tumvutie pembeni.
Hapa hapa.
Akaja tena yule dada, jamani kaka naomba mlipe hela. Akaambia kuna shida gani? Akaambia wasikilize wenyewe hapo. Akaambia sema Meku, tumekula chakula hapa lakini sasa kilichotokea huyu alituambia tutumie chakula hapa haonekani.
Haonekani.
Sisi tunaweza tuzificha hapa. Akaambia nyinyi watu wakubwa bana. Acha hebu njooni kwanza. Kwanza tulikuwa tunatafuta nifanyie tangazo kwenye baa yangu hapa. Basi tukawa tumetoka chumba tunaongea. Tukaongea hapa tukamaliza. Akaambia dada sio siwadai, nitakulia hiyo hela. Basi tulipotoka pale na ndugu yangu tukasema leo tungeadhirika. Sasa kwa hii pressure tuliyopata hapa, kwa sababu jamaa tulimfanyia tangazo na bado akatuongezea tena hela. Nikamwambia ndugu yangu, basi nikwambie kitu, kwa hii hadhma iliyotokea hapa ndugu yangu, humu umepitia mambo mengi sana siku ya leo. Kwa hiyo cha kufanya hapa tukatafute sehemu nyingine tulivu tumwagilie.
Tumwagilie moyo ustawi.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ndo mwagilia moyo ilitokea hapa, lakini mwagilia moyo ni msemo ambao tulikuwa nao muda mrefu. Yaani mimi na huyu bwana tunataka kutumia. Yaani tukiwa mahali tunasema tutamwagilia moyo.
Okay.
Umeelewa eh? Yes. Sasa kwa nini umekuwa viral?
Mimi na mshikaji tulikuwa tumeenda kushoot clip yetu. Kuna style moja tulibadilisha, tuliswitch style. Tulikuja na style ya kuongea kama wazungu. Yeah, unajua wazungu wakiongea Kiswahili wana style yao fulani hivi kali kinoma.
Mr. Roberts.
Yeah, Mr. Robert. Mimi Mr. Robert, jamaa Mr. Thomas. Sasa siku tumefika location, tulikuwa tuna shoot. Kuna clip tulikuwa tunaifanya. Wakati tunafanya ile clip, tulikuwa tuna test kamera zetu za simu. Kwa sababu tunachukua na simu. Tuna test. Kwa hiyo katika kutest kamera sasa, nikaa naambia jamaa, yani tulikuwa tunaongea tu kama utani tu. Babu, maisha kuvuruga kidogo babu, unamwagilia moyo. Huyu jamaa naye akapokea. Nikapewa na moyo unapitia mambo mengi. Tukawa tumemaliza hivyo tukasema ah, hapa kamera iko vizuri. Vizuri. Tukaendelea kushoot clip yetu kama kawaida. Siku tukawa tumekaa zetu sehemu hivi tunapitia pitia clip zetu tukaangalia, tukisikiliza tukamwambia mwanangu mbona kama hii kama clip hii. Hebu tuiposti tuone. Kweli tukaiposti ndio imeleta balaa mjini. Yeah.
Sawa. Kwa uchache, hem tupeni ile ladha ile hiyo ya kizungu, Mr. Robert, Mr. Richard na kumwagilia moyo. Nataka nianze na wewe.
Mr. Robert Babu.
Just tell me Mr. Thomas babu.
Johnny, Johnny, kikana mpenzi wako wenyewe mnapenda kula nini eh?
Wewe bwana, mimi nikaa na mtoto mzuri pale bwana, nikatie kabichi vizuri wewe. We.
Sasa sikiza babu, hiyo kabichi babu, ukitaka inoga chukua matofali matatu weka na sim tank.
Sawa sawa. Sawa.
We!
Wewe unaongea nini bwana? Wewe nilipata mtoto mmoja akitanga hapa babu.
Wacha bwana.
Amenipikia hiyo chapati moja babu, kachanganya cement kidogo pale, akichanganya unafahamu kichapisha chapati babu.
Hey babu. Hey babu.
Akachapia hapo juu babu, akachukua na chokaa akaweka, we ni balaa.
Sasa unajua ile kibaya fundi ujenzi ikaweka ungangano kidogo kwa pilipili na cheses.
Sawa. Sawa.
We! It's you'll never seen before babu.
Wewe wacha bana, mimi juzi nimekutana na mtoto mmoja hapo babu, kanipikia stikava hiyo babu. Ni balaa like never seen before wewe.
Sasa sikiza, ukitaka kutoroka ndoa yako kula plot number wewe.
Sawa.
We! It's you'll never ever seen before babu.
We babu unaongea nini? Hujakutana na kipande ya chassis ambayo imeungwa vizuri alafu ikachanganywa na lesson mbili babu, halafu inakuwa na rocho kidogo.
Sasa Roger weka hapo na spana mbili wewe.
We wacha.
We!
Mimi nilishakula ambayo na walnut babu, ni balaa.
Sasa babangu alienda mahali akapikiwa taa za Land Rover.
Sawa. We.
Alimsahau mama.
Hivi sikiza wewe, ulishai kunywa uji wa oil ya Fiat babu, ukaona balaa lake wewe?
Eh babu. Ukuta ile oil ya gearbox ikawekwa hapo mayonnaise. We!
Wewe wachana na hiyo babu, wachana na hiyo, this is never seen before.
Never ever seen before babu.
We ni balaa.
Yeah, kama hivyo.
Bana, mmetisha sana. Nataka kufahamu hili. Kati yenu kuna ambaye anashabikia mpira wa miguu au kwa na pia timu zenu kwa hapa Tanzania?
Ya binafsi mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi sio mpenzi wa mpira lakini naipenda sana Simba. Nina mapenzi na Simba.
Yaani sio mpenzi wa mpira lakini
Napenda sana Simba.
sawa.
Yeah.
Sasa kwa uchache
Johnny, Johnny, Johnny. We, hii kitu imetoka from nowhere. Yesu wewe anajua anashabikia nini wewe. Sawa. Zimekuja mbele jana, zimekuja kapo, sawa.
Wewe.
We, tusubirie utaenda jangwani baadaye na usinifuate. Sawa babu.
Mimi na pressure gani babu? Ukileta ngebengebe nampigia Manara babu. Naomba sasa babu. Kuna kijana mmoja anamwagilia moyo lakini moyo unashika kwenye kitovu kwa sababu anashabikia timu zenye pressure wewe.
We mmepata kombe mara ya kwanza hapa, kombe la Ribit hapo. Alafu ukuja kutushia sisi makombe wako stock kwenye container eh.
Wewe sikiza Thomas wewe.
Hey babu.
Dar es Salaam Young Africans usajili wako umetikisa dunia.
Sikiza, si usajili wa mwaka huu babu.
Wewe sikiza bwana.
Sikiza babu, ngoja bwana.
Mimi sikiza basi, tusigombane.
Sikiliza, sisi tuna container tatu ya makombe.
Wewe sikiliza babu.
Alafu nyie mna makombe mawili.
Hamna shida.
Kweli?
Lakini babu ukizungumzia Young Africans babu, kwanza toka amekutana na wewe babu ndo anakupiga, ndo ameongoza kukupiga, hiyo ni moja.
Hey babu.
Halafu asikiza Thomas wewe.
Mwaka mmoja. Hey babu.
Halafu kitu cha pili wewe. Unajua hawa walitokea kwenye ubavu wa nani? Jibu mwenyewe hapo.
Sio Adamu eh.
Sasa Simba alitoka kwenye ubavu wa Yanga wewe.
Hata kama hainiumi babu.
Kwa hiyo unatakiwa utulie.
Hainiumi babu.
Pale ni mtu na mke wake babu.
Tena nitacha laana hapa.
Wewe ukiacha laana ni fuki na ukivua nguo zako watu waone magagari yako kwa utajua mwenyewe, sijali.
Johnny, Johnny, Johnny. Kwa ndugu wetu rafia hapa eh.
Utafika kwa sababu ujinga wako utavuaje nguo wewe mjinga?
Johnny.
Usiwe mjinga bwana.
Johnny.
Ile habari ninakupatia ni kwamba usajili wa Yanga umetikisa dunia babu.
Hey babu. Basi tusifukue siri za ndani, mengine tutamalizana ndani bwana.
Basi nimekustiri, kubali wewe ni kolo wewe.
Sawa babu.
Wewe ni sema wewe ni kolo.
Mimi ni Kolo mbele utapolo. Sawa babu.
Yaani
Johnny.
Bana sawa. Ni kwa kiasi gani ambavyo staili yenu ya uchekeshaji imewafikia watu? Tunafahamu hilo. Kwa ambako mnaishi au mnafanya shughuli zenu za kila siku, hii imewapa benefit gani kubwa hasa kwenye maisha?
Kwanza benefit ambayo tumepata ni kuaminiwa na watu. Mtu anatuma gari zake, sisi tumeshakwambia sisi mafundi. Mtu anatuma gari zake kutoka Nairobi. Babu, nataka gari yangu kama kutoka Japan sasa hatujui hatumjui. Gari inakuja tunafanya kazi inarudi. Tunapokea gari kutoka Rwanda, Burundi, Tabora, Mwanza, hapa Arusha ndio usiseme. Baadhi ya watu kutoka Dar es Salaam hapa Wakija Arusha wanatutafuta, tunakaa nao, tunakula maisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuaminiwa na watu pia. Of course.
Nje ya kazi za ufundi magari na taaluma ambayo mnayo kupitia uchekeshaji, kuna vitu gani ambavyo mnavyo vipya au vinakuja soon ambavyo mtavishare na fans wenu?
Kwanza kabisa babu, huyu jamaa alisema tuko Arusha. Hapa tuko Dar es Salaam wewe, sawa?
Ah, ni John tuko Friends Corner.
Wewe sikiza, usiniletee balana karanga yako.
Johnny.
Ah, kwanza tuna surprise. Tuna surprise ya watu wa soon. Ya watajionea soon. Tuna big surprise kwa watu. Asasa huo msemo wa mwagilia moyo. Yes. Tuna big surprise. Kwa hiyo watu wakae attention. Anytime kina happen tunalipua bomu mjini.
Okay. Msha kufikiria kufanya idea ya stand up comedy?
Ah, sisi tushafikiria tunafanya pia.
Okay.
Yes.
Ukiangalia namna ambavyo stand up ilivyo na ile aina ya vichekesho ku record clips, ipi ambayo ni kwenu ni rahisi na ambayo inawafikia sana watu?
Ah, ile hii ya kawaida ya kushare kwenye magrupu na nini na nini na nini inafikia sana watu. Na sisi tunaona ni rahisi, zote rahisi kwa sababu sisi tunaishi mule mule. Kwa sababu sisi mimi na bwana maisha yetu sisi, hata bosi wetu tunafanya naye kazi, yeye anahisi kitu, tukimwambia kitu anahisi ni utani. Kumbe tuko serious. Yeah.
Hey, yes, lakini pia tuambie watu kwamba sisi tuna jukwaa letu la Zuli Comedy.
Okay.
Yes, ambao soon as possible tulishai kufanya, tulifanya nafikiri ya mwisho tulifanya Arusha. Ya not ya kwanza tulifanya Arusha, si ndio eh?
Ndio ya kwanza, ndio ya mwisho mpaka sasa tutarudia kaka.
Yeah, ndio kwanza na mwisho, lakini basi ni stiri babu.
Kaka kweli? Sawa babu.
Wewe kwani mimi siwezi kuteleza wewe?
Kwa mbona mimi niliteleza kanianika na mimi mkoanika nimelipiza.
Johnny, kuonekana kwa zamu eh. Kwa hiyo sisi tuna jukwaa letu la stand up comedy ambalo linajulikana kwa Zuli Comedy Show. Tulisha season 1, episode 1 tayari, episode 2 inakuja ambapo nafikiri ni itafanyika mwezi wa 8 na itakuwa ni pale pale ya Arusha. Yes. Yeah.
Mmechagiza namna ambavyo mnafanya stand up comedy na video za clips. Ukitoa hilo, nataka kufahamu nyinyi wawili mlikutania wapi kwanza? Mmekuwa wote tangia udogoni au ni mmekutana kwenye harakati za maisha?
Ah, kwanza kabisa huyu bwana alikuwa anaishi Moshi. Ndio maisha yake alipokuwepo. Mimi nilikuwa naishi Arusha. Sasa kampuni yetu sisi ilikuwa na fundi mmoja tu ambaye yeye ni anafanya chassis maintenance.
Ambayo ulikuwa wewe.
Ah, sio mimi. Mimi nilikuwa kwenye vitu vingine tofauti. Sasa huyu bwana ni mtaalamu sana wa chassis. Chassis aina yoyote huyu bwana peleke popote pale. Huyu ana kwa sasa yule fundi wakawa wamepishana kauli na yule bosi wetu na nini. Sasa yule fundi akawa ameondoka. Akasema ni fundi gani nitampata mzuri kama au zaidi ya huyu? Akamwambia bwana kuna bwana mmoja aitwa Zuberi ni hatari sana. Sasa tuliposikia Zuberi kwanza, unajua ile jina la mashehe mashehe hili. Tukasema basi atakuja mtu mstaarabu mstaarabu nini pale. Tukawa tumekaa kwa upokeo. He! Shaka mtu anakuja kama nguva dume. Hakuja zake huko hivi. Sasa ndio huyu. Hebu tuone ngoja tufanye nini? Tuone utendaji wake wa kazi. Huyu bwana ni hatari sana. Sasa huyu akawa amekabidhiwa kwa jamaa mmoja hivi, yani awe ndo mwenyeji wake. Lakini sasa akajikuta yeye mambo mengi anakuwa ananiuliza mimi. Mwanangu wewe toilet ni wapi? Ase mchana mnakula wapi? Kwa hiyo katika kushare zile ideas tukajikuta tume match blood. Kwa hiyo kuanzia hapo urafiki wetu ukawa ni wa damu sana. Tuko na miaka 11 sasa nadhani katika urafiki wetu. Of course.
Mmekutana kwenye mazingira ya kazi za utafutaji. Mlijigunduaje kwamba nyinyi wote mna ni wachekeshaji na mkamake combination mkawa mnafanya kazi za uchekeshaji?
Of course mimi na ujinga toka zamani. Yes, ujinga wangu ulianza toka zamani. Kwanza mimi kabla ya kuchekesha nilikuwa ni mcheza mziki.
Dancer.
Nilikuwa dansa mmoja hatari sana. Na dansa ambayo nilikuwa nacheza alikuwa anacheza mziki aina ya bolingo.
Okay.
Sio ulikuwa bwana mpaka sasa.
Yeah, of course mpaka sasa hivi nacheza bolingo sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi imeenda ikipungua kwa sababu unajua unavyokuwa. Yeah, kwa sababu sifanyi mazoezi, lakini nilikuwa nikicheza mahali yoyote ile nikicheza bolingo kipindi wawili umetoka ile mzee, yani mtaani mimi nikicheza bolingo mtaa lazima usimame na uzizime, nacheza balaa mzee. So kwamba masiara. Yes. Kwa hiyo sasa ule ujinga niliokuwa nao kipindi kile ulikuwa unaenda ukikua. Kwa hiyo ukawa una base sana kwenye comedy. Na mara nyingi mimi nilikuwa kazini nikifanya kazi nakuwa charming na kila mtu. Watu wananifurahia, una vituko hivyo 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 hivyo. Na huyu bwana naye aka ana tabia, yani vitu vingi tunafanana japokuwa yeye kwenye kucheza hayupo. Lakini yeye ni comedian hatari sana. Yaani maisha yake yako charming hivyo kwa kila mtu. Yes. Kwa hiyo sasa nilipokutana na huyu jamaa tukachanganya ujinga yani sisi ilikuwa kwa mfano tukitoka lunch ile, tukikaa somewhere na watu hivi tukipiga piga story, watu wanacheka wanafurahi. Kuna mshikaji mmoja akatuambia washikaji ni comedian. Hivi mnalijua ile? Tukamwambia ah, wewe ndo unatuambia. Akamwambia nyinyi ni comedian. Mnaweza mkafanya jambo na watu wakawaelewa kinoma. Kama utanutani tu.
Kwa hiyo nakumbuka siku moja mimi nilikuwa nimeenda, nilikuwa niko town kama sikosei. Kuna vitu vyangu nimeenda kuchukua chukua vya spare za magari. Sasa nimerudi nikaa nimepata idea moja, nikasema mwezi wa 12 kabila ambalo linalongoza Tanzania kwa kurudi nyumbani ni Wachaga. Sasa kama Wachaga wanarudi nyumbani tunaweza tukawatengenezea jambo, kwa sababu unajua Uchagani kule watu wakiwa wamekuja mjini kutafuta kama Dar es Salaam hapa. Wachaga wana utaratibu kila mwisho wa mwaka lazima warudi nyumbani. Na wakifika nyumbani lazima kila mtu aseme alichovuna. So aseme, aonyeshe.
Aonyeshe.
Mwingine anaweza kaja akajenga libangalo lake hapo, mwingine anaweza kaja na gari yake safi kali, yeye akabadilisha mazingira ya nyumbani kwamba anaonyesha kile alichokifanya. Yaani juhudi zake za kuanzia I mean Januari up to December zinaonekana. Kwa hiyo sasa pale tukapata wazo kwamba tunaweza tukawaambia Wachaga, tukawapa attention kwamba mkija mwezi wa 12 mnatakiwa mfanye 1 2 3. Sasa siku nikamchukua ndugu yangu nikamwambia simu twende hivi. Tukafika tu. Kwa hiyo sasa ndio hivyo kwamba baada ya kumchukua mshikaji nikamwambia tukafanya 1 2 3. Kwa hiyo tukaenda kufanya clip kwa ajili ya kuwapa Wachaga attention. Bana mkija mwezi wa 12 mnatakiwa mje na 1 2 3. Asiyekuja na 1 2 3 atakaa kwenye tofali, atakula kwenye jani la mgomba hivyo.
Jani la mgomba. Yeah.
Kwa hiyo mwisho tukafanya ile clip ikaenda viral sana. Yes.
Mna shida yote na Wapare?
Wapare hatuna shida nayo, hatuna shida nao, lakini Wapare na Wachaga ni mtu na mtani wake. Na kwa nini tumetengeneza clip za sio tumetengeneza Mchaga na Mpare tu? Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mungu, Tanzania hatuna ukabila wala udini. Tunashukuru sana serikali yetu, hivyo na viongozi wetu. Hatuna udini sisi. Ndio maana sisi tunatania mtu yoyote na hakuna na yes. Unajua kuna mtu ajui kwamba Mchaga na Mpare ni mtu na mtani wake. Kwa hiyo tunapotengeneza zile content za watani wa jadi kwamba tunawakumbusha watu pia kwamba Mchaga na Mpare ni mtu na mtani wake. Msambaa na Msukuma ni mtu na mtani wake.
Mrangi na Masai.
Sijui ni mtu na mtani wake.
Yes.
Sijui Mngoni na nani hivyo, kwamba tunajaribu kutengeneza hicho kitu. Yes.
Tumalize na hili. Ni ukweli kwamba Gambe ndo imewapa sana umaarufu?
Gambe kivipi?
Unywaji.
Yes, of course. Unajua nini? Hii yani Gambe iko na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo yule mnywa gambe akienda kanisani anakandiwa, akienda msikitini anakandiwa, akienda kwenye msibani, si mnamuona huyu alikuwa anakunywa sana, amemkuta mauti. Kwa hiyo anajikuta da, na mimi nakufa. Kwa hiyo akaja kukamwambia mwagilia moyo, mwagilia moyo babu ustawi. Kwa sasa tunampa faraja faraja. Kwa hiyo wenyewe wapata mshamsha.
Bana brothers wazuri, mimi nawashukuru sana.
Aminia mwanangu.
Asema noma na si salute sana Laxy TV, je m'appelle Papier Mkunde Shows. Tunajua hii lugha tunatumiaga mara chache sana.
Ili na ukisikia lugha ujue kuna uwepo wa roho wa Bwana huko karibu yako.
Yeah. Kabisa. Yeah, tutumiaga vyo hizi lugha is very expensive material.
Yeah.
Emrudia hapo sio Jumapili.
Je m'appelle Papier Mkunde Shows.
Je m'appelle Papier Mukunde Shows.
Maana yake nini?
Yaani hiyo ni au revoir.
Yeah.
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 Umepoa nini sasa?
Comment ça va?
Yani usibusibue sana, yani usivichumbue sana vitu, usivichumbue sana.
Nawashukuru sana.
Na sio hizo tu, tunajua mpaka Kiingereza kingi sana. Kiingereza pia tunaelewa. Just give them how to make sense.
Sio Kiingereza tu, hata Kichina pia.
Of course.
Yaani sisi tunaongea lugha 300 bro.
Yaani kutoa lugha zetu za asili.
Yeah. Sasa kwa mfano mtu akuuliza, utashindwa kumwambia mtu shisha ua, utashindwa kweli ndugu yangu?
Eh?
Au utashindwa samani?
Jamani, anaenda kuoa. Unashindwa kumwambia mtu this is don't worry in the world before coming soon of vibration. It is the dragon is bad behavior to your health, my friend. Who are you? What is this?
Sishindwi.
Jani, Laxy TV. Sorry nimerusha mvua kidogo. Sawa. Asante.
Sawa. Nimemaliza kuzungumza na Zuli Comedy, jamaa ambao wanafanya vizuri sana wakija na slogan yao ya kumwagilia moyo, upe moyo furaha. Umeenjoy sana interview fulani hivi, vituko vilikuwa vingi. Washikaji wako very unique kwenye kazi ambayo wanaifanya. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego, nyuma ya kamera ni Ino Sound. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Wakati mwingine tena.
Majirani!